Naam, karibu tena mtazamaji. Huenda sherehe za sikukuu ya Madaraka zikakosa kuandaliwa katika uwanja uliokarabatiwa wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu na badala yake kufanyika katika ikulu ndogo ya Kisumu. Hatua hiyo imetokana na tahadhari zilizoko na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona wakati maambukizi mapya yakinakiliwa sehemu hiyo. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuingia Kisumu hapo kesho. Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Mapema hii leo katika ikulu ndogo ya Kisumu, msemaji wa ikulu Kanze Dena alifanya kikao na wanahabari na kutangaza kuwa huenda sherehe za Madaraka Day zikafanyika katika ikulu ndogo ya Kisumu, hatua inayoashiria serikali kudhibiti kusambaa kwa korona. Ila katika uwanja wa Jomo Kenyatta shughuli za ukarabati zilikuwa zikiendelea. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua miradi kadha wa kadha katika eneo la Nyanza huku akiandamana na viongozi wa eneo hilo.
Baadhi ya miradi ambayo tutakuwa natembelea ni kama soko la Uhuru. Alafu pia unajua kuna ule mradi ambao uko karibu na moyo wake sana ambao ni bandari ya Kisumu. Kwa hivyo bila shaka atakuwa katika sehemu hizo. Hatakuwa akitembea peke yake Rais Uhuru Kenyatta, ataandamana bila shaka na viongozi wa eneo hili, akiwa na mtu ambaye amemuita ndugu yake Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, pamoja na gavana wa kaunti hii ambaye ni Anyang' Nyong'o, bila shaka pamoja na viongozi wengine wa kaunti hii.
Mgeni rasmi kwenye sherehe za Madaraka Day anayetarajiwa kuwasili Kisumu Jumatatu ni Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi.
Atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya kiserikali ya siku mbili, na atakuwa bila shaka ameandamana na baadhi ya mawaziri, bila shaka na wafanyabiashara.
Wakenya na haswa wakazi wa eneo la Nyanza wamehimizwa kukaa nyumbani na kutazama kuzinduliwa kwa miradi kupitia kwenye televisheni kama njia ya kukabiliana kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Kimani Githuku, KTN News.